Mwingine huko.
Hebu tulia basi, hebu tulia kwanza.
Wewe kote karanga zako sasa unashangaa nini mpaka kwenye
Jamani, mimi leo nimekuja kuwapa tangazo. Tangazo liko hivi: anayejijua kwamba yeye mwanga Tanzania nzima au Dar es Salaam nzima, ili tangazo mfikishie na mwenzio. Mimi Damisha nimesimama hapa nasema hivi, kama yupo mwanga Dar es Salaam hii, kama yupo mchawi daa hii ambaye anajijua yeye anajua kuloga, basi Damisha nimesimama hapa na nasema hivi, mwanga yoyote wa daa wewe ni fala. Na kama yupo mwanga anayejua kuloga, basi aje aniroge. Na kama wewe unajijua muuni, unajua kuongea, njoo useme kauli kama aliyosema mimi. Alafu kesho nakuja kubulua ardhi, tutakuita Juma au marehemu. Ndio maana unaambiwa usimdharau usiyemjua. Ngoja nijitambulishe kwenu. Mimi naitwa Damisha. Naitwa Damisha Herbalist Clinic. Ni mwanafunzi wa chuo ambacho kinaitwa University Kenyatta nchini Kenya. Ila mimi sio Mkenya, Mtanzania mwenzako. Mzaliwa halisi pale Sumbawanga, baba yangu Mfipa ila mama yangu Mzigua. Sisi ndio wale ambao tunasalimiana Msimba vipi? Mgema vipi? Ndio mimi hapa. Mimi Mzigua ila upande Mfipa. Hebu leta mafuta. Kama unakumbuka mwanzo nilikwambia, nikikwambia haya mafuta na maajabu mtaamini. Sasa ngoja uone. Shika. Weka mafuta hapa mkononi. Angalia anachofanya. Usiseme sijaona. Angalia vizuri, nimeweka mafuta mkononi mwangu. Hasa haya mafuta nayachanganya. Nayachanganya vizuri kabisa. Nachanganya kama hivi. Alafu napakaza kidogo kwenye paji langu la uso kama hivi. Kidogo tu. Napakaza na machoni. Alafu taratibu nafumbua. Subiri kwanza, utaniona usijali. Kabla sijaanza chochote, wewe dada. Njoo. Mambo mzima. Uko poa? Unaishi? Sijui. Naomba nimekuita, nataka nikuulize. Ila naomba kitu kimoja. Nitachokuuliza hapa, naomba usije ukajibu eti kisa unanihofia mimi. Mimi nataka unijibu kwa kumuogopa Mungu wako, japo haonekani ila muogope yeye. Anti, unanijua? Uliwahi kuniona? Unafanya biashara hapa? Eh? Unafanya biashara hapa? Binti, unijui sikujui. Naomba nikuulize swali moja. Umeolewa? Haujaolewa. Unajua kwa nini wanaume wanakupa ahadi alafu hawazitimizi? Unaitwa Catherine. Eh? Unaitwa Catherine. Mimi nimekuita na kitu nataka nikwambie. Au japo unijui, sikujui, lakini mimi nataka nifanye hivi katika maisha yako, kuniona kwangu basi iwe ni bahati kwako. Mimi sio mfalme njozi kusema nina bahati, hapana. Ila nina kitu nataka nikusaidie. Uko tayari? Au huo mkono weka hapo kichwani kwako. Hiki ninachokifanya hiki, hayo mafuta wewe mwagia pale kwenye ardhi kidogo. Kidogo tu. Basi. Lete mafuta mkononi mwako. Ante, mimi nakusaidia sawa? Weka mguu wako hapa. Rudisha, lete na huo. Rudisha. Fumba macho yako, kwa serious. Alafu na kitu nataka kukusaidia. Hebu Mwenyezi Mungu. Nimekamata mafuta ya mzaituni mubaraka, Subiri kidogo. Wewe dada, wewe mtoto wako? Eh? Haya, mkimbiza hivyo hivyo, lakini nakuuliza swali nijibu mama. Anti, nijibu kitu kimoja tu, samahani mamangu, kwa sababu najua wewe si kama mamangu. Niambie kitovu cha mtoto kiko wapi? Alafu ukiweza kunijibu hilo, au kama ukishindwa, au kama hujui, njoo kwangu. Au ngoja nikuonyeshe kitu.
Yuko wapi mama? Kaenda. Kashafika nyumbani. Auntie njoo. Basi mwache, mwache. Fumba macho yako. Ee Mwenyezi Mungu, nimekamata mafuta mzaituni mubaraka, mafuta baraka, na huwa nguvu zote za kichawi, nguvu zote za kijini, mapepo yote mabaya yanayotawala ndani ya mwili huu, yanayomtawala binti huyu, kuanzia sasa hivi naomba yatoke na asije akarudi tena. Naomba toka pepo mbaya, pepo mchafu unayetawala ndani ya mwili huu kuanzia. Utamuoa wewe? Ee Mwenyezi Mungu, naua nguvu zote za kichawi, nguvu zote za kijini, mapepo yote mabaya yanayotawala ndani ya mwili huu, yanayomtawala mtu huyu, yanayomtawala yeyote aliyesimama katika eneo hili, kuanzia sasa hivi naomba yatoke na asije akarudi tena. Naomba toka pepo mbaya, pepo mchafu unayetawala ndani ya mwili huu, kuanzia sasa hivi naomba utoke na usije ukarudi tena. Na sio kwa uwezo wangu, ila ni kwa uwezo wako Mwenyezi Mungu. Naomba unisaidie na uniongoze. Wote naomba tuseme amina kwa niaba ya huyu binti. Kasari. Kasari, amka. Fungua macho. Pole. Unajisikiaje? Asante. Mbona mnaburuzana? Ana nini huyu? Kasari, simama pembeni kidogo. Hebu naomba mafuta. Naomba mafuta. Nipatie mafuta. Nisaidie mafuta, mafuta chazi. Ananichania nguo. Hebu ananichania nguo. Hebu nipe kitambaa kwanza au nipe nguo, nipe hiki.
Anakimbia nani? Anakimbia.
We binti subiri. Nipe mafuta. Nipe mkono kaka. Basi. Baba, kaka, we, nikuite baba kaka. Kaka, we kuna ahadi uliwahi kutoa kwa mwanamke, kaka Doto, unakumbuka? Ukumbuke? Hakuna ahadi uliyowahi kutoa wewe kwa mwanamke? Doto. Eti. Hakuna ahadi uliyowahi kutoa kwa mwanamke? Ukumbuke? Hebu leta mkono wako. Ulivyokuwa na miaka 19, kuna mwanamke uliwahi kumwambia utamuoa. Alafu huyu mwanamke hujamuoa, unakumbuka? Niambie kaka Doto, unakumbuka? Ukumbuke? Kaka Doto, hebu mkono wako. Hivi jamani, twendeni mbele turudi nyuma tu. Yaani tukae kwa kufikiria, yaani hata sio kwa kufikiria, hata kwa kusoma. Hivi mtu mwenye alama hii hapa wanasemaga anakuwa na hela mno. Hii hapa, hebu leta, njoo. Hii M hii. Si mnalijua hili? Kaka, we kuna ahadi uliwahi kutoa kwa mwanamke, ila hii ahadi hujatimiza kaka Doto. Fanya mpango, timiza ahadi. Bila hivyo utamtafuta mchawi, ila mchawi wewe mwenyewe. We binti, nipe mkono wako. Una mtu amepotea muda mrefu, unataka arudi. Mwambie subiri, subiri kwanza. Mwambie subiri baba kidogo. Una mtu amepotea muda mrefu, unataka arudi. Chukua pepa nyeupe, yani ile ambayo haina mistari, alafu andika jina lake. Andika jina lake na la mama yake, sio baba yake. Jina lake na la mama yake, alafu chukua mafuta weka.
Choma hiyo karatasi kwenye moto siku 7 nyingi. Wewe mtoto wa kiume ambaye hutaki mkeo achepuke, au siseme eti eh? Ah, jamani, ila sasa ili swala tuelewane hapo. Ili swala uruhusiwi kumfanyia, subiri basi, mwambie asubiri. Uruhusiwi kumfanyia mtu ambaye sio mke wako au sio mume wako. Yaani hakikisha huyo mtu unayemfanyia hivyo awe ni mkeo halali. Kama hutaki achepuke, chukua hayo mafuta kampakaze kwenye kitovu, ila mpakaze siku ya Jumanne, mpake kwenye kitovu. Nakwambiaje, akisubutu kulala na mwanaume mwingine tofauti na wewe, ujue kama walikaa hivi ni hivyo hivyo, hatoki. Sasa ukienda huyo mtu aliyelala naye mpige makofi 5 kichwani. Yaani usije ukampiga mgongoni, usije ukampiga mguuni, sijui mashavuni, hapana, kichwani. Piga makofi 5 kichwani. Watachomoka. Wakichomoka hapo basi sijui kama atarudia tena kuchepuka. Mafuta hayo pia vile vile, kama unataka kumjua mbaya wako, usiwe muoga, chukua mafuta weka chini ya mto, lalia. Hakikisha usiwe muoga. Mafuta hayo, biashara yako haiendi, hauuzi yani. Au unakuta unauza lakini hela hazionekani. Chukua hayo mafuta, pakaza usoni kila ukiwa unaenda kwenye biashara yako. Jamani, mmenielewa? Mmenielewa? Naomba toa simu yako, nataja namba zangu za simu kisha naongeza bei. Kaka, nimekusikia, sijakusahau. Naomba nitoe namba zangu za simu kisha niongeze bei ya mafuta. Mpatie mwingine. Nikiwa nakupa hizi namba zina masharti mawili. Sharti la kwanza, huruhusiwi kunibipu. Sharti la pili, mwisho wa kunipigia simu yangu ni saa 4 kamili usiku, maana nina mume wangu. Mtoto mdogo kama anaumwa kawaida, basi aeke kwenye maji aoge. Kama anaumwa na yani sio hali ya kawaida, yani unaumwa muda wote anaumwa, mchemshie uji kidogo, mwekee mafuta kidogo anywe. Au kama atembei, mpake kwenye uti wa mgongo, kiunoni na kwenye magoti. Macho hayaoni, pakaza juu ya macho. Mgonjwa yana mambo mengi ya mafuta. Mgonjwa anaanguka kifafa, ameparalyze, miguu inauma, sijui kipanda uso. Yana mambo chungu nzima. Mwanamke unaenda kwa shemeji, unaishia kupigwa mabusu. Kitoka hapo unapewa 10,000. Hali ngumu baby. Wewe baby. Eti Mama Samia kabana. Mama Samia kabana wapi babu? Naomba chukua namba zangu 0658 45 22 59. 06 58 45 22 59. Nikitaja tena ni mara ya mwisho, sitotaja tena namba. Hilo moja mmalizie mtu mmoja. Alafu kabla sijamaliza mimi ninaombi. Mafuta yako wapi? Hamna mafuta hata kidogo. Jamani ninaombi. Kabla sijamalizia kutaja namba za simu mara ya mwisho, ninaombi mimi mkono wangu huu hapa. Naanzia pale kwenye speaker. Nitapita, nitarudi hadi kwenye speaker. Kisha nitapita tena. Naomba, si lazima. Eka kidogo. Kidogo tu. Naomba una 100, una 200, nimekuelewa. Una 200, una 1000, una 500, mimi naomba uniwekee kwenye mkono wangu. Naomba lakini. Kwa hiyo usije ukasema dada kanilazimisha, hapana. Naomba. Kuna utofauti wa kuomba na kusema labda unipe alafu utanipa kitu. Hapana, mimi napita tu alafu napita mwisho mara mbili. Nikirudi sitaki tena hela.